Naam, ni matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV. Nitumie nafasi hii kukukaribisha hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Kama ilivyo ada, leo ni Ijumaa na kuwa hapa na wachambuzi na kuwa na Salama Ngale, lakini pia nakuwa na Michael Johnson Nguli.
Naam.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Salama, unasema kuna kauli ilikuwa hujawahi kuambiwa hapo kabla,
Ambayo
utaambiwa hapo baadaye. Karibuni sana katika Mshike Mshike Viwanjani.
inshallah
Ni matumaini yangu mmejiandaa vizuri kuelekea katika dabi ambayo tunatarajia kuishuhudia siku ya Jumapili.
Kutazama.
mpaka aseme
Maana ukisema tumejiandaa vizuri sisi tutakuwa wachezaji sasa.
Kuitazama.
Sisi sio wachezaji.
Tumejiandaa kuitazama.
Kuitazama.
Michael Johnson Nguli huyo pamoja na Salama Ngale, na mimi ni Akida Kilango.
Naam.
Na moja kwa moja tukianza kutazama Mshike Mshike Viwanjani, wana Kino Boys KMC FC wameshindwa kuvuna alama mara baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Walimazabibu Dodoma Jiji FC dimba la Uhuru katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Katika mchezo huo uliokuwa na kasi na wa kuvutia, mabao ya Dodoma Jiji FC yamefungwa na Zidane Sereri dakika ya 3 na bao la pili likawekwa kambani na Emmanuel Martin dakika ya 22 ya mchezo. Lakini kwa upande wa wapinzani wao wenyewe hapa nikiwazungumzia KMC, waliweza kusawazisha bao hilo kupitia kwa mchezaji, waliweza kusawazisha bao hilo kupitia kwa Rashidi Chambo, na matokeo ya mwisho basi yakasomeka 2-1. Nikija kwako Salama pamoja na Michael Johnson Nguli, hatimaye KMC walikuwa wanaonekana wameanza kujipata katika uwanja wa Uhuru, lakini leo isivyo bahati wameweza kupoteza katika mchezo huo.
Ilikuwa ni mechi ambayo iko 50-50 kutokana na aina ya timu zenyewe mbili, lakini nadhani leo Dodoma walikuwa bora zaidi na walikuwa bora, wameendeleza kile ambacho walikifanya walipokuwa kule Geita. Geita walipata ushindi dhidi ya wenyeji Geita Gold. Leo pia wamekuja kupata ushindi, lakini nafikiri pongezi ziende kwa mwalimu ambaye mbinu zake leo zimekuwa na ubora mkubwa sana dhidi ya KMC. KMC ambao hawakuwahi kupoteza mchezo wa nyumbani kwa maana ya wamepoteza mchezo mmoja dhidi ya Yanga, lakini kwenye uwanja wa Uhuru walikuwa bado hawajapoteza point. Leo nafikiri kwa sababu tofauti tofauti, mwalimu nilikuwa naona wakati anasema kwamba kikosi kilibadilika kwa sababu wamecheza na siku chache zilizopita, leo wanacheza tena, kwa hiyo ililazimika kubadilisha kikosi. Inawezekana pia kwa sababu hakuna bado ule wanasema bado mechi ni chache, wachezaji ni wengi na sio wote wamecheza. Kwa hiyo wakati mwingine pia mwalimu huwa anapata wakati mgumu kupata uwezo ule ule wa mchezaji kwa kila siku, kwa sababu leo mchezaji anacheza vizuri, kesho kiwango kinashuka, kesho kutwa kinapanda, kesho kutwa kinakuwa cha katikati. Nafikiri ndio changamoto ambayo imewakumba wao. Lakini kwa Dodoma nafikiri plani yao ilikuwa nzuri sana, hasa baada ya kutumia sana kupita pembeni, sehemu ambazo leo KMC walionekana kidogo kutokuwa na uimara mkubwa.
Salama Ngale, miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza Kasim Liogope, kocha msaidizi Dodoma Jiji FC, ni pamoja na kuwafahamu vyema wapinzani wao. Hilo limeweza kuwasaidia kuvuna alama 3 Dar es Salaam.
Ni muhimu, ni sababu ya muhimu kabisa kwa sababu kama humfahamu mpinzani wako, mara nyingi unaingia kwa tahadhari zaidi, lakini unaingia kwa kwenda kumsoma pia mpinzani wako. Lakini kama unamfahamu pasi na shaka, lazima utakuwa umetengeneza mpango kabambe ambao unakwenda kutengenezea mazingira wewe kwenda kushinda mchezo kirahisi. Inawezekana ikawa ni raundi ya kwanza Dodoma na KMC wanakutana, lakini kwa asilimia kubwa wachezaji ambao hizi timu mbili wamegawana kwenye wamewanunua kwenye soko la dirisha la usajili ni wale wale ambao wamekuwa wakizunguka kwenye hizi timu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, lakini system mama ya uchezaji wa KMC ni watu ambao wana enjoy pengine kugusa zaidi mpira kuliko kugusana katika miili yao. Nadhani ndio moja ya silaha ambayo amekuwa akiitumia Mwalimu Molin, kitu ambacho kwa Dodoma wao tangu mechi ya kwanza inaanza dhidi ya Coast ni watu ambao wanaonekana kujiandaa kwamba wao mechi ni mechi kweli, kwamba ukitaka tugusane tutagusana, ukitaka tukimbie tutakimbia. Kwa hiyo kwa hicho ambacho amekizungumza, inawezekana ikawa baada ya kuwafuatilia katika KMC katika mechi nyingi akaona ndipo ambapo kuna madhaifu, ukijumlisha na hayo mabadiliko ambayo aliyafanya Mwalimu Molin kwenye mchezo wa leo.
Ni Salama Ngale huyo kama ambavyo umeweza kumsikia. Tuangazie mchezo mwingine ambao umepigwa siku ya leo. Mambo yamezidi kuwa magumu kwa Mtibwa Sugar katika ligi kuu ya NBC mara baada ya kukubali kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya JKT Tanzania. Katika mchezo huo uliopigwa Manungu Complex Morogoro, JKT Tanzania ilikuwa ya kwanza kupata bao dakika ya 22 ya mchezo, mfungaji akiwa ni Dani Lianga, bao ambalo lilisawazishwa na Juma Miangi kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika. Hata hivyo, isivyo bahati, mambo yakawawia ugumu Mtibwa Sugar kufuatia kuruhusu bao la pili katika dakika ya 87 ya mchezo, mfungaji akiwa ni Najim Magulu. Kwa matokeo hayo sasa Mtibwa inaendelea kusalia katika mkia wa ligi kuu ya NBC ikishika nafasi ya 16 na alama 5 pekee ndizo ambazo wanazo mpaka sasa. Mwendelezo wa matokeo mabovu ambayo Mtibwa wanayapata mpaka sasa wameshinda mchezo mmoja pekee. Bado Mngulu umesema ni mapema kwa michezo ambayo inachezwa, lakini unaiona wapi nafasi ya Mtibwa kuweza kujinasua kutoka pale ilipo ili basi ikiwezekana tusishuhudie ikicheza playoff kama ambavyo ilifanya misimu kadha iliyopita?
Nafasi bado wanayo kwa sababu kuna dirisha la usajili, wanaweza wakafanya marekebisho kwenye baadhi ya maeneo, na eneo ambalo linawasumbua sana Mtibwa ni eneo la ulinzi. Ndio eneo ambalo linaonekana kuwa linawaangusha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wameruhusu goli la 16 kama nitakuwa niko sahihi kwenye msimamo. Si wastani mzuri sana kwa sababu mechi zisizozidi 10, 9 kama nitakuwa niko sahihi, goli 16. Si wastani mzuri sana kwenye eneo la defense. Unakumbuka kwenye mechi yao pia walioshinda, mechi ya kwanza ya Katwila, walishinda pale katika uwanja wa nyumbani goli 3-1. Bado pamoja na kwamba walikuwa na ubora kwenye safu ya ushambuliaji, bado walienda kuruhusu goli.
Goli moja.
Sasa ukishakuwa na, hata kama una uwezo wa kufunga, kama una changamoto ya kuruhusu goli, maana yake itategemea sasa ubora wa mpinzani wako, atakufunga goli ngapi na wewe utafunga goli ngapi. Kwa bahati mbaya kwenye safu ya ushambuliaji hawako vizuri sana, wamekuwa na hiyo ups and down. Leo wanafunga goli 2, kesho wanafunga 1, kesho hawafungi kabisa. Lakini wamekutana na timu ambayo inafunga goli kwa maana ya JKT Tanzania, wamefungwa goli 2-1. Kwa hiyo bado wana kwenye safu ya ushambuliaji hawana wakati mbaya sana, lakini kwenye safu ya ulinzi ndio safu ambayo inaonekana kuwa inawaangusha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu unakumbuka pia hata kwenye mechi dhidi ya KMC hapa walitoshana nguvu 1-1. KMC alitoka nyuma kama nitakuwa niko sahihi, wakaja wakapata sare ya 1-1. Kwa hiyo inakuonyesha kabisa kwamba kama eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi ni eneo la ulinzi ambalo linaonekana kufanya makosa ambayo mwisho wa siku ama mwisho wa mechi unakuta timu yani ni eneo ambalo linaigharimu timu kwa sababu ya makosa ambayo yanakuwa yakifanyika. Kwa hiyo naamini hata mwalimu Zuberi Katwila atakuwa anaangalia ni namna gani ambavyo anaweza akapunguza idadi ya makosa kwenye sehemu ya ulinzi na kuifanya timu kuwa bora zaidi, hasa katika eneo hilo ambalo linaonekana kuiangusha timu kwa kiasi.
Nikija kwako Salamangale, kwa namna ambavyo unaitazama Mtibwa Sugar, unahisi uwiano mzuri unakosekana katika eneo gani? Kwa sababu tunaona wakicheza wanafunga lakini wanafungwa. Walifanya hivyo katika michezo kadha, lakini pia katika mchezo wao dhidi ya Simba wanaonekana wanafunga lakini wanafungwa. Leo pia hilo limejitokeza dhidi ya JKT Tanzania, wanafungwa wanasawazisha, lakini dakika za jioni kabisa mambo yanawaendea kombo.
Michael amegusia jambo la msingi sana kwamba safu yao ya ulinzi ndio ambayo imekuwa ikiwaangusha zaidi. Japo safu ya ushambuliaji imejitahidi kupambana kwa kadri ambavyo inaweza, angalau kwenye kila mechi ambayo wanacheza waondoke na goli, kwa maana ya bila kujalisha utafungwa ama utashinda katika huo mchezo, kitu ambacho ni kizuri kwa sababu kinatengeneza hali ya mazoea kwenye hilo eneo, lakini isivyo bahati wachezaji wao wamekosa hiyo hali ya mwendelezo wa kufanya hivyo. Wanasema timu yenye safu nzuri ya ulinzi itakufanya ushinde ubingwa. Timu yenye safu nzuri ya ushambuliaji itakufanya ushinde mchezo. Hivyo vyote viwili vina kwa asilimia kubwa eneo la ulinzi linawafanya Mtibwa wasiwe katika kipengele pengine cha kuwania ubingwa. Lakini eneo la kushambulia pia linaangushwa na makosa mengi ambayo wanafanya katika eneo la ulinzi. Kwa nini? Mtibwa akiwa anaingia kucheza mechi yake, anaingia katika mazingira ambayo anasema ili nishinde mechi lazima nifunge magoli mengi, kwa sababu huku nyuma lazima tu nitaruhusu. Kitu ambacho nakuwa ni mechi mbili ndani ya mechi moja ambayo nyinyi mnakuwa mnacheza. Ukitaka kuangalia ama kurudi kwa takwimu, angalia mechi dhidi ya Simba, mechi ya kwanza kabisa ya ligi. Walivyokuwa wanapambana kusawazisha, ndivyo ambavyo walikuwa wanafanya makosa mengi kuja kuadhibiwa zaidi. Mechi dhidi ya Prison. Yaani ambao wanasema hii mechi ni sare, wanaongeza goli la tatu tena, wanapoteza mechi kwa margin ya magoli kubwa sana, magoli mengi sana. Kwa hiyo nadhani ni swala la kusubiri, kwa sababu hata kwenye hilo eneo pia lina maingizo mapya kikosi kizima kabisa. Kuanzia eneo la ulinzi mpaka eneo lao la kushambulia, kwa vijana ambao, kwa wachezaji ambao wametoka katika timu yao ya vijana, kuna ambao wameingia kutoka timu zingine.
bado wameshindwa kukliki ama wanahitaji muda kuendelea kupambana zaidi. Mfano,
Lakini ingizo pia la kocha Zuberi tayari anaifahamu vema timu.
kuifahamu vyema timu jambo moja, hali ya wachezaji wako kwa kipindi husika ni jambo lingine. Mfano, eneo la ushambuliaji la Mtibwa sasa hivi utamzungumza labda Kishasambi, lakini kabla ya mechi ya juzi ambayo Katwila alikuwa mechi yake ya kwanza alifunga Seif Abdalla Rashid Karihe. Karihe ile ndio mechi yake ya kwanza, anaingia papo anafunga goli mbili. Hapo kabla Mtibwa alicheza zaidi ya mechi 5, alikuwa wapi Karihe? Kwenye hilo eneo la kushambulia lina mtu kama Vitalis Mayanga eneo la kwenye benchi la Mtibwa, na Vitalis Mayanga ambaye ana uzoefu kucheza ligi kuu katika timu nyingi sana. Lakini kwa nini wao wasiwe katika rhythm ya kucheza sasa hivi? Kwa hiyo ni swala ambalo umekuja na mwalimu, mwalimu anatakiwa kufanya vitu vingi kwa kipindi kifupi ambacho timu ishinde, mchezaji arudi mchezoni na timu endelee kucheza vizuri na kupata ushindi.
Na Akida, sekunde kadhaa tu. Kwa changamoto nyingine pia ambayo inamkuta Katwila, na sio Katwila tu peke yake, ni makocha wengi wa timu nyingi za ligi kuu. Timu nyingi zimesajili idadi kubwa ya wachezaji. Kwa hiyo mwalimu kwanza ana kazi ya kuwaunganisha wachezaji. Ukiangalia Mtibwa, karibia 40% ya wachezaji ni wageni. Kwa hiyo mwalimu pia ana kazi nyingine ya kuwafanya wachezaji kwanza wa timu iunganike, alafu baadaye uanze kupata matokeo. Sasa kwa bahati mbaya unakuta mwalimu anaanza kutengeneza hiyo chemistry wakati anacheza mechi za ligi.
Ligi imeshaanza, inakuwa ni changamoto.
Yes. Inakuwa ngumu.
Ni Michael Johnson Nguli huyo. Mchezo mwingine uliomalizika muda mchache uliopita, Kagera Sugar alikuwa wenyeji wa Tanzania Prisons na wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Tukitazama namna mchezo ulivyokuwa, bao la kwanza, mazingira yaliyopatikana, changamoto ya mkwaju wa penalty, lakini matokeo yote kwa ujumla tunaona kwamba Kagera Sugar nao ni kama wanaanza kujipambanua sasa,
Kwao ilikuwa ni mechi ambayo wanasema ilikuwa ni mechi ya must win game, kwa sababu hawakuwa kidogo, walikuwa kama nao pia wanasuasua kidogo. Walishinda mechi dhidi ya Mtibwa kwenye Sukari Derby, wakaenda Dodoma. Nakumbuka Dodoma walipoteza mechi kama nitakuwa niko sahihi. Salama utanisahihisha hapo kama unakumbuka pia na Akida. Wakapoteza mechi. Unaweza kuona pia walitoka kushinda mechi, wamekuwa wameenda wamepoteza dhidi ya Dodoma. Leo wanaenda kucheza nyumbani Kaitaba. Ilikuwa ni mechi ambayo ni mechi muhimu kwa maana ya kuwapa watu wa Bukoba, kwa maana kwamba hii ndio timu yenu na hatujaanza vizuri sana, lakini tumepata hiki ambacho tunaweza kupata. Ukiangalia mechi ilikuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu hata Tanzania Prisons nao pia wamekuwa hawana nyakati nzuri sana. Ni moja kati ya timu ambazo zimeruhusu goli nyingi, nafikiri goli 14 kama nitakuwa niko sahihi. Ukiwaondoa Mtibwa wanafuata hawa. Kwa hiyo unaona pia matatizo ya defense ambayo yamejitokeza kwenye michezo kadhaa bado kwa Tanzania Prisons yanaendelea. Lakini pia kwa Kagera Sugar nao pia pamoja na kwamba wamepata ushindi wa goli mbili, lakini wameruhusu goli moja. Kwa hiyo unaona bado kama bado timu zinaendelea
kujitafuta.
kujitafuta. Kwa sababu na hiyo yote ni kwa sababu maingizo ambayo yanakuja kwenye timu, mara nyingi sana timu zetu zimekuwa na utamaduni wa kusajili kila msimu, na kusajili si tu kusajili mchezaji mmoja wawili, wanaweza wakaacha wachezaji 10 wakaingiza wachezaji 15 kama wanaanza upya kila siku.
Kwa ni kama wanaanza upya kila siku.
Kwa hiyo unakuta wakati mwingine pia na muda unakuwa unakosekana wa pre-season.
Pre-season.
Ndo kama hivyo unaweza kuona mwalimu anaweza kaja dakika ya mwisho kwenye timu, ligi labda bado na wiki mbili inaanza wiki moja. Kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa sana. Ingawa leo pamoja na Prisons kupoteza, lakini wameonyesha kiwango kizuri licha ya kupoteza, lakini wanaonyesha kabisa kwamba ni timu ambayo kuna kitu ambacho kinatengenezwa kwenye timu na kinaendelea kwenda kinaweza kuja kufanya vizuri.
Salamangale, tunafahamu na kila nafasi timu inapomaliza katika ligi kuu ya NBC kuna mzigo kutoka Azam TV uko pale, lakini Tanzania Prisons hivi majuzi tu wametoka kupata dili jipya kwamba mchezaji bora mwishoni mwa msimu atajengewa nyumba, lakini pia kutakuwa kuna zawadi ambazo zitakuwa zikitolewa mara kwa mara. Hii yawezekana kwamba ikawa inaleta pia pressure ambayo ikapelekea timu kutokufanya vizuri.
Sasa mchezaji bora ndiye atakayejengewa nyumba. Kila mchezaji anatakiwa kuvuta socks zake kwamba niko uwanjani napambana, mwisho wa picha timu yangu ipate ushindi, mwisho wa yote ni mchezaji bora kwa msimu husika. Ukitazama imekuwa kama sehemu motisha kwa mwanafunzi darasani kwamba wewe fanya mtihani wako mwezi wa 12 au mwezi wa 6 ukiwa wa kwanza utapata kompasi madaftari 5. Nyuma kwamba nitakununulia baiskeli, sio? Sasa
Nilishai kupewa ahadi hiyo ya baskeli, sikupata.
ulipata baiskeli? Nenda kadai. Sasa kwenye hayo mazingira ndicho ambacho kinawakuta.
Na nikwambie tu aliyekupa hiyo hadi baskeli ana akili sana.
Kwa nini?
Sababu alijua huwezi kupata, ndio maana akasema baskeli.
Nilipata katika nafasi ile ambayo alini. Sasa Salama, tukija katika ile ambalo nimekuuliza kwamba hauoni kwamba hata naibu waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma alizungumza kwamba wakati timu yetu ilikuwa inaenda kucheza michezo ya timu ya taifa, alizungumza kwamba ahadi zinapokuwa nyingi ni kama Waswahili wanaposema kwamba miluzi mingi wakati mwingine huwa inampoteza mbwa
Yeah. Mimi sitaki kuamini kwenye hilo kwa timu ya mazungumza Prison hapo. Ni timu ambayo wachezaji wengi sana ambao wako machua, yani wana uzoefu mkubwa na ligi, lakini hata wale ambao wanajitafuta kwa maana ya vijana ambao wanaendelea kuendeleza kariera yao kama mtu kama Edwin Balua, ukimwangalia anaendelea kupambana na wachezaji wengine. Ni kama vile unachochea, yani unawasha kiberiti kwenye mafuta ya taa, kama moto lazima uwake. Means ni kwamba pengine Prison hawakutaka kiirudie kile ambacho kilitokea msimu uliopita, kusubiri mechi ya mwisho, mechi za mwisho ndo unabakia ligi kuu. Ni nzuri, ila jambo la muhimu ni kwamba sasa hivi kuelekea kutafuta safari ya kupata nyumba, mnafanya nini? Kuna wakati timu inavyozidiwa anatakiwa kuchomoza mtu mmoja.
ambaye atakuwa ni shujaa,
Sijui unaelewa mazingira. Kwa hiyo hiyo nyumba ambayo unaizungumza kuanzia raundi ya 9 sijui ya 8, safari yake ni ndefu mno. Ulichomoza mara ngapi? Sasa sawa, unataka nyumba. Kila siku timu inapoteza. Wewe nyumba utajengewa nini? Kwa shindeni kwanza ili tujengee hiyo nyumba.
ili wabaki pia katika ligi kuu ya NBC.
Chomoza wewe kama mchezaji tupate hiyo nafasi.
Ni Salama Ngale huyo. Tukitazama michezo mingine ya kesho, matajiri wa Chamazi Azam FC watakuwa na kibarua kigumu mbele ya wanambogo Maji Ihefu katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC dimba la Highland Estate Mbarali huko Mbeya. Kocha msaidizi wa Azam FC amesema maandalizi ya timu yake yamefanyika vizuri na watachukua tahadhari kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo huo.
It's a second game in the week, so it will be important to start well the game, to have the concentration and the good mindset. Physically, I think the players are ready to play another game this week, but we know that it will be very difficult because Ihefu is a very, very good team, offensively with a big potential, a good organization. According to me, the position they have at the moment in the table is not the real level of this team. I think this team can finish in the top 5 because it's a really good team. So we know that it will be very hard, but we want to finish the week with a good result and go back to Dar es Salaam.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha katika kituo cha mchezo salama. Pili, wachezaji kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwani kila mchezaji yupo na hali kubwa sana kwenda kuipambania timu yetu kuweza kupata pointi tatu. Tatu, timu tunaocheza nayo ni timu imara sana, ni timu ambayo ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani huwaga ipo tayari kupambania pointi tatu muda wote. Kwa hiyo ni timu ambayo ni hatari katika ligi yetu, ni timu tunaiheshimu sana, na pia ni wana uongozi mzuri na wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo hatuna budi kuweka tahadhari zote kuweza kupambana na timu hii. Kwa hiyo naamini sisi kama wachezaji tutaipambania timu yetu kuweza kupata point tatu, na naamini walimu wetu tayari wameshatupa kila kitu kuweza kwenda kupambana katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tunasubiri tu wale wachezaji watakaochaguliwa na mwalimu kwenda kutuwakilisha katika siku ya kesho ili kuweza kuipambania timu yetu kupata pointi tatu.
Ni kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Tukitazama kile ambacho amekizungumza kocha mkuu Bruno Ferry, matamanio yake ni kurejea Dar es Salaam akiwa amepata alama katika michezo ya ugenini. Ameshafanya hivyo dhidi ya Mashujaa na kesho sasa ni mchezo dhidi ya Wanambogo Maji ambao wameonekana kuwa na ushindani mkubwa katika ligi kuu ya NBC. Salama.
Azam FC wamekuwa na nyakati ngumu. Kabla ya kushinda mechi dhidi ya Mashujaa walifungwa kwenye mechi mbili, dhidi ya Yanga wakafungwa pia na Namungo. Nadhani mechi iliyopita ilikuwa ni mechi ya pressure kubwa zaidi, kwa sababu kama wangepoteza basi wakapoteza mchezo tatu mfululizo. Maana yake unazungumzia alama 9 hizo. Uzuri waliishinda kwenye mechi kwa performance bora sana, nyota wao waling'aa akiwemo Jibril Sillah, Faisal Salum aliondoka akiwa na assist zake 2 kwenye ule mchezo. Maana yake ni mwendelezo mzuri. Hii ni mechi ambayo timu inatakiwa kuendelea kusahau yale yaliyopita, kwamba umefungwa na Namungo, umefungwa na Yanga, umepata ushindi, sasa anza safari mpya. Lakini Mbarali Estate sio sehemu rahisi. Msimu uliopita Azam atakuwa na kumbukumbu ambayo nini kilitokea katika ule uwanja, lakini pia Ihefu nao pia wamebadilisha benchi la ufundi. Changamoto ambayo walikuwa wanaipata ni kwamba nao pia hawajawa na mwendelezo mzuri wa kupata ushindi ama kupata matokeo ya kueleweka aidha ya sare ama ya ushindi. Kwa hiyo ni timu mbili ambazo zinakutana kwa uzani. Bado Azam FC inaingia kama timu ya kwanza, lakini Azam pia anatakiwa kumheshimu Ihefu kutokana na kile ambacho Ihefu amewahi kumfanyia moja ya timu ambazo zina sifa kwenda kuwa bingwa kwa msimu huu. Yanga alifunga goli 2-1. Manake Azam anaingia katika huo uwanja akiamini kwamba kama Yanga alifungwa hapa, anatakiwa kuongeza umakini mara mbili zaidi ili kuendeleza kupata ushindi, kubeba hizo alama 9 ambazo wenyewe wamekubaliana kwamba wabebe katika hizo mechi mbili za away, lakini tatu, kujirudisha katika ile rhythm yao ya kuendelea kujiamini na kwamba sisi ni miongoni mwa timu ambazo zina sifa kwenda kwa bingwa na kutafuta ubingwa pia kwa msimu wa 2023-2024.
Nguli, kocha Bruno amezungumzia kwamba matamanio yake ama matarajio yake ni kubeba alama 6 katika michezo hii ya ugenini na rudi nazo hapa Dar es Salaam. Hili unaona likitokea
Inawezekana, ila kama tu watakuwa na umakini kwenye mchezo na watatumia makosa ya upande wa Ihefu. Lakini Ihefu si timu ambayo ya kusema kwamba unaweza ukachukua point kirahisi, ingawa kwenye football chochote kinaweza kwenda kutokea. Ukiangalia msimu uliopita, kama nitakuwa niko sahihi, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, Azam FC alipoteza mchezo pale Highland Estate Salama, kama nitakuwa niko sahihi. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni uwanja ambao ni mgumu kwa sababu ya ugumu pia wa timu. Najua Ihefu msimu uliopita hawakuwa na nyakati nzuri sana, lakini baada ya Januari, baada ya dirisha la usajili kufunguliwa, kikosi chao kilibadilika kwa kiasi kikubwa sana, na tangu pale hawajawahi tena kurudi kule ambako wametoka. Kwa hiyo ni mechi nzuri, mechi ambayo binafsi naamini itakuwa na ushindani wa hali ya juu, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wanafahamiana, ikiwemo pia mtu kama Joseph Mahundi alipita Azam FC, Never Tigere. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaweza kuona kwamba ni vita ambayo si tu ya point 3 na si tu ya ndani ya uwanja, hata nje ya uwanja, kwa sababu ya huo ukaribu wa baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo kama anaweza akawa bora zaidi kama alivyokuwa bora dhidi ya Mashujaa, anaweza akachukua point. Lakini uzuri ama ubaya wa mpira ni kwamba wakati unazungumza hutakiwi uzungumze mpaka dakika 90 ambako zitaenda kumalizika, kwa sababu unakumbuka pia mechi ya Mashujaa. Mechi ya Mashujaa, kama Azam FC wanasema kama ile kimtani mtani, Azam FC asingeingiza timu pale Lake Tanganyika, kwa sababu Mashujaa ukiangalia kwenye zile peji zao walivyokuwa wanaandika, walivyokuwa wanaihype ile mechi, wanavyozungumza, ulikuwa unaona kabisa kwamba Azam FC kule sijui kama atarudi salama, lakini ameenda kuchukua point 3.
waliokuwa wanazungumza,
Kwa hiyo football ndo iko hivyo, kwamba wakati mwingine inawezekana kwa hilo, lakini bado
amedhihirisha kwamba timu kubwa itaendelea kuwa timu kubwa.
Hamasa dhidi ya ubora.
football ina mambo yake.
Naam, tuelekee sasa kuelekea katika dabi ya Dar es Salaam, kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo utakaokutanisha watani wa jadi Simba na Yanga utakaochezwa siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa. Bodi ya ligi imetoa utaratibu kwa mashabiki watakaofika uwanjani kushuhudia mchezo huo, huku wakiahidi kufungua mageti mapema kuepuka msongamano.
Mageti yatafunguliwa saa 4 kamili asubuhi, na ukiangalia mchezo utaanza saa 11 kamili jioni. Mageti yatafunguliwa saa 4 kamili asubuhi. Ni masaa mengi, ni masaa ambayo yanatosha, yanatosha sana kuwepo pale uwanjani kuenjoy experience mbalimbali. Pale ndani ukiingia hautojisikia vibaya kwa sababu tayari tumejiandaa kuwa na burudani mbalimbali, lakini pia huduma zile za kibinadamu zinapatikana pale ndani, nikizungumzia chakula, vinywaji na hizo burudani nilizozitaja. Kwa hiyo yeyote atakayeingia uwanjani saa 4 kamili asubuhi hatojutia wala hatofikiria wala kuwa na wazo la kutoka nje ya uwanja kwa ajili ya chochote kile. Kila kitu atakachohitaji kitapatikana pale ndani ya uwanja. Lakini kwenye masuala yanahusisha usalama, tumezungumza na ndugu zetu vyombo vya ulinzi na usalama, wametuhakikishia yale ambayo yatasaidia kuondoa hofu miongoni mwa mashabiki. Kwenye siku ya mchezo kutakuwa na magari maalum ya doria yatakayozunguka mitaa yote iliyo jirani na uwanja wa Benjamin Mkapa. Magari haya kazi yake maalum ni kuhakikisha mashabiki wanaokwenda uwanjani kwa ajili ya mchezo huo wanakuwa salama wao na mali zao. Hilo ni jambo muhimu kwa sababu wapo ambao wanashindwa kwenda viwanjani kwa sababu ya kuhofia usalama wao na mali zao. Jambo hili limezingatiwa sana, na kwa hakika niwathibitishie kwamba usalama wa shabiki yeyote atakayekwenda uwanjani na mali zake uko guaranteed kabisa na asihofu hata kidogo.
Ni Boimanda huyo kama ambavyo umeweza kumsikia kubwa akisisitiza kuhusiana na swala zima la usalama siku ya Jumapili kwa Mkapa.
Klabu ya Simba inaendelea na utaratibu wake wa kufanya hamasa kuelekea mchezo wao dhidi ya Yanga, lengo likiwa ni kuwataka mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani kuiunga mkono klabu yao ili iweze kupata ushindi dhidi ya mtani wake wa jadi. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally amesema mchezo huu ni muhimu kwa upande wao ili waweze kujihakikishia wanaenda kutimiza malengo yao ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu.
Sisi ni wenye hii nchi na wenye hii nchi tukapoamua kufanya jambo letu lazima nchi itikisike, nchi itike. Leo tulikuwa na biriani la dabi ambalo lilikuwa ni maksusi kwa ajili ya wanasimba kukutana hapa kufurahia kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo wetu. Dabi ya Kariakoo ni urithi ambao tumeurithi miaka mingi, lakini sisi kama Watanzania tuna tamaduni zetu ambazo ni vema tukazirithi sisi na tukaziishi hizo tamaduni. Miongoni mwa tamaduni zetu wa Tanzania ni kukutana pamoja, kula pamoja na kufurahia. Na leo kwa sababu tuna jambo mbele yetu, tukaamua tukutane pamoja, tule pamoja, tufurahie kuelekea dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo sio vita ya mtu kukaa umeshikilia roho muda wote. Dabi ya Kariakoo ni sikukuu, kama ambavyo unasikia tumeingia msimu wa sikukuu za mwaka mpya. Kwa dabi ya Kariakoo ni sikukuu. Hasa sisi ambao tuna timu nzuri, hii kwetu ni sikukuu. Na sikukuu inaendaga na kuvaa nguo mpya, nguo nzuri pamoja na kula. Kwa leo tumekutana hapa Temeke Mikoroshini, Norwich, kwa ndugu yetu Fetete, tumegonga biriani na ikiwa ni ishara sasa ya kuelekea tarehe 5 ya mwezi wa 11. Na tunawapongeza na wale wote mashabiki wa Yanga ambao wamejumuika nasi kula biriani letu, ikiwa ni ishara ya kuonyesha kwamba we are together. Sisi kama nchi tuko pamoja, sisi kama watani tuko pamoja, lakini tarehe 5 tunakwenda kumkamua aliyekula biriani letu.
Katika hatua nyingine, Ahmed Ally amesema kikosi cha Simba kipo katika hali nzuri kikiendelea na maandalizi ya mchezo huo, huku lengo likiwa ni kuchukua alama tatu muhimu dhidi ya mtani wao Yanga.
Unju watu wanajiandaa, utafikiri wanajiandaa na vita tatu ya dunia. Ni hatari. Ukienda pale watu wako serious vibaya mno, watu hawacheki, watu hawazungumzi, watu wanafanya maandalizi tu, watu wako sawa sawa kwa kweli. Mwalimu Robertinho anatengeneza jeshi la hatari mno. Anataka tarehe 5 sio tu kushinda, lakini ushindi wa kishindo. Ni ushindi ambao utawagawanya wapinzani wetu vipande vitatu, triangle. Yaani ushindi ambao utawaacha wako mbarara. Unajua mbarara? Yaani mbarara ni kitu fulani ambacho hakitamaniki kuonekana kwa sura. Ndicho ambacho Mwalimu Robertinho anakiandaa kuelekea tarehe 5. Sio tu kushinda, zingatia hilo, ni ushindi wa kishindo wa kuwagawanya vipande vitatu. Kipande kimoja kitabaki Jangwani, kipande kingine kitakwenda Avic Town, kipande kingine kitabaki Posta pale. Yaani kila mtu atakuwa kwake amechanganyikiwa. Ndicho ambacho tunawaandalia siku ya tarehe 5. Vijana wetu wanaendelea na maandalizi, wanafahamu ya kwamba mechi hii mbali tu na heshima ambayo tunakwenda kuipata, lakini tunakwenda kujiweka karibu zaidi na kombe letu msimu huu.
Ni Ahmed Ally huyo kama ambavyo umeweza kumtazama na kumsikia hapo. Maneno haya ambayo yamekuwa yakizungumzwa na maofisa habari hawa, nikimzungumzia Ally Kamwe kwa upande wa Young Africans, lakini Ahmed Ally kwa upande wa Simba, yanaonekana yanazidi kunogesha zaidi dabi kwa yule ambaye anafuatilia soka letu la Tanzania. Salama
Ndio raha ya mchezo wa mpira wa miguu na ndio raha ya dabi ya Kariakoo. Kwa nini? Kwa sababu kuna mechi tatu zinachezwa kwenye mechi moja ya alama tatu muhimu. Mechi ya kwanza ni nje ya uwanja kabla ya mchezo, ambayo Ahmed Ally yeye ndio mwenyeji wa mchezo, analazimika kuto kukaa chini na kuanza kufanya hiyo hamasa, watu waingie uwanjani na vitu vingine, na kuongea mambo ya watu kubaki mbarara kama ambavyo amesema, na vipande vitatu.
Triangle.
Yes, vipande vitatu. Jamaa huyu. Mechi ya pili ni ile yenyewe kabisa ya kuzitafuta alama tatu. Na mechi ya tatu ni mara baada ya matokeo yenyewe, yani mechi itakapomalizika ilipatikana matokeo ya kushinda, kufungwa ama kusare, ndio mechi nyingine sasa inaendelea hapo kwamba ilikuwaje, unaona ilikuwaje hivi na vitu vingine. Kwa hiyo ni mchezo mkubwa kwanza barani Afrika, ni mchezo ambao unachukua hisia kubwa sana barani Afrika. Kuna sababu nyingi. Sababu kubwa zaidi ni trending ya hizi timu mbili kwenye michuano ya CAF katika siku za hivi karibuni. Yanga amecheza fainali ya kombe la shirikisho, Yanga ameingia hatua ya makundi, Simba ameingia hatua ya makundi, ametoka kucheza AFL kwa maana ya African Football League, yes, dhidi ya Al Ahly
African Football League dhidi ya Al Hilal Al Ahly, michezo miwili, sare ya 2-2 Dar es Salaam, 1-1 Messi
mbili na sare 1-1. Maana yake mpaka hapo wale waliowatoa na ambao waliwapa nafasi pengine ya kuingia katika hayo mashindano watakuwa wanakaa kuangalia hivi hii timu ilitolewa kwa bahati mbaya ama tulivyoipa nafasi ilikuwa ina hiyo sifa na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wa mchezo upo ama uzito wa mchezo ni kiasi gani. Lakini jambo lingine kimatokeo. Mechi ya mwisho ya ligi kuu wakati tunakutana Simba na Yanga, Simba alishinda goli 2, lakini ilikuwa ni raundi ya pili.
2.
Timu kushinda raundi ya kwanza kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi kuu, dabi ya Kariakoo, mara ya mwisho ilikuwa ni Tambwe ana Donald Ngoma anafunga, ile kampa tena anafunga Ngoma, anafunga na nani mechi nyingine, tutanikumbusha kwa Michael.
Atatumia kama kumbukumbu zangu ziko sahihi.
Yani nazungumzia huo msimu ilikuwa Yanga anafunga, yani Simba anafungwa 2 kwake, anafungwa ugenini. Katika hayo mazingira ndio msimu pekee ambapo alipatikana katika hizi mechi za Kariakoo alipatikana mshindi katika raundi ya kwanza. Lakini mechi zingine 1-1 anafunga mtu raundi ya pili na mazingira mengine. Katika siku za hivi karibuni tumeshuhudia matokeo mengi sana ya dabi yakipatikana, ikiwemo ya Yanga kushinda goli la Morrison, hiyo ya Kibu Dennis sare ya 1-1, bila bila, 1-1 ile ya Joash Onyango ana watu wa Kisinda, then inapatikana pia goli kipindi cha pili. Kwa hiyo unaweza kuona ni mechi ambayo kila mtu anamtafuta mwenzake, lakini mechi nyingine ipo kwenye idadi ya alama ambazo wako nazo. Simba hajacheza mchezo wowote, Yanga ashapoteza mchezo mmoja. Maana kama Yanga atafungwa tena na Simba, gap la alama 6.
Simba lakini pia bado ana mchezo mmoja mkononi dhidi ya Mashujaa
Yes, itakuwa ni gap la alama 6 tayari. Lakini kama Yanga anamfunga Simba, kutakuwa amepunguza hilo gap la alama ambalo Yanga alikuwa nalo. Kwa hiyo nadhani ni
Kama atashinda mechi hiyo nyingine.
kama atashinda, kwa sababu alama ni 18 kwa
kama atashinda.
Naam.
18.
Kwa hiyo nadhani ni moja ya mchezo ambao hiyo vipande vitatu anavyozungumza Ahmedi na Jangwani pia wanasema kwamba vitatu vitatokea na vitu vitaendelea.
Nguli, unautazama vipi mchezo huu wa siku ya Jumapili?
Mechi ni ngumu, mechi ni ngumu kwa sababu tuna kwanza kwa mara ya kwanza tunakutanisha timu ambazo zote ziko Champions League, group stage. Unaweza kuona pia ni maendeleo makubwa sana kwenye soka letu, lakini klabu zote ziko kwenye ubora, yani ziko kwenye peak. Yani hakuna klabu ambayo inaingia unaweza kusema kwamba hii inaweza kweli, yani hayo mashaka hamna, yani kwamba kila timu kama timu ya pili uwanjani.
Hakuna anaingia kama timu ya pili.
Naam. Unaweza kuona pia, lakini unaweza kuona hata kwenye safu za ushambuliaji, safu za defense, Yanga wameruhusu goli 4 kama nitakuwa niko sahihi. Wamefunga goli 20. Simba wamefunga goli 16, wameruhusu goli 5.
Goli 5 na goli 11.
Kwa hiyo goal difference goli 11. Kwa
11 na Yanga wamepishana goli 5.
unaona yani ziko kwenye yani ule uwiano ni mdogo sana ambao unazitofautisha hizi timu. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini pia ni mechi ambayo inakutanisha timu ambazo Gamondi ameingia Yanga na bahati nzuri kwake timu imekliki, anaendeleza pale ambako Nabi alipaacha kwa maana ya timu kuwa na ushindi, timu kuwa na performance nzuri. Robertinho naye pia amekuwa bora sana kwenye performance ya timu.
Objective
Kuna baadhi ya wachezaji wameingia kama Fabrice Ngoma ameingia naye kwenye kikosi, amekliki, ni moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa bora sana katika siku za hivi karibuni, kama ilivyo pia kwa kina Max Nzengeli na
ya Kwasi.
Zouzoua, Pacome Zouzoua ambaye naye pia ameingia kwenye kikosi, amekuwa bora zaidi.
Pacome Zouzoua.
Kwa hiyo ni mechi ambayo yani ni ngumu sana kusema nini ambacho kitaenda kutokea. Baada ya dakika 90 ndo angalau unaweza kwenda kuona kwamba nini ambacho kinaenda kutokea, lakini ni moja kati ya mechi ambayo naamini itakuwa mechi bora sana katika siku ya Jumapili.
Swala la msingi ambalo naweza kukusisitiza ni kulipia kisimbuzi chako shilingi 25,000 ili usikose uhondo wa dabi Jumapili. Tupate mapumziko mafupi, tutarejea mara baada ya muda mfupi. Na nikushukuru wewe ambaye umeendelea kuchukua muda wako kuitazama Mshike Mshike Viwanjani. Ukiwa nami Akida Kilango, niko hapa na Salama Ngale pamoja na Nguli. Na tukiendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani, mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla ameitakia heri timu ya Simba kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Yanga Sports Club na kusema kwamba hautakuwa mwepesi kutokana na ubora wa timu hizo kwa sasa.
Kwamba mechi ya tarehe 5 ni ngumu, Na ni ngumu kwa sababu dabi ni dabi, haitabiriki. Timu ambayo unaiona ni kwamba haiko katika ubora, siku hiyo inaweza ikakupa matokeo. Pamoja na hayo yote, ugumu wa mechi unakuwa ni kwamba Simba mpaka sasa hajafungwa na amechukua pointi zote. Lakini pili, Simba imetoka katika ligi ya mabingwa hii ya Afrika inayoendelea, nako ameonyesha kiwango cha juu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wanaingia katika mechi kila mmoja ana malengo yake. Lakini pia ni kwamba Simba ameshamfunga Yanga 2-0. Simba amemfunga Yanga kwenye ngao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mechi inakuwa ngumu kwa sababu Yanga sasa atataka yeye avunje rekodi ya Simba kutofungwa. La pili, anataka kuvunja uteja wake kwa Simba kwa sababu ya ngao ya hisani alifungwa. Kibu Dennis mkandaji aliwakanda. Kwa hiyo unaweza kuona ugumu, lakini Simba nayo inataka sasa kwamba kutengeneza gap kati ya Yanga na yeye kwa kuchukua pointi 3 ili sasa amwache Yanga akiwa na gap la pointi 6.
Mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba Mohamed Soloka ana matumaini na Simba kuibuka na ushindi kwenye mchezo dhidi ya Yanga kutokana na ubora walionao kwa sasa.
Yanga imeimprove kwa kiwango kikubwa katika mpira na ndio maana unaona inashiriki kwenye klabu bingwa ya Afrika. Lakini Simba vile vile tuna advantage kubwa. Juzi tumetoka kucheza kwenye African Football League, tumecheza na timu ngumu ya Al Ahly na tumetoshana nguvu nyumbani na ugenini, na ni mechi ngumu. Kwa hiyo ilikuwa ni kipimo kizuri sana za kujitafuta. Tulikuwa tunajitafuta, lakini naona Simba at this time Waswahili wanasema tumejipata. Kwa hiyo na imani Simba imekuwa bora zaidi, na sisi kama mashabiki tunapata ile courage kwamba bwana, kile ambacho tulikuwa tunajitafuta tunaona kama tumeshajipata. Timu inacheza, iko compact, inacheza vizuri, umeona, yani na uwezo wa kukabiliana na timu ngumu. Kama unaweza kukabiliana na Al Ahly, maana yake Yanga na Al Ahly ukiangalia hiki ni madaraja, Al Ahly iko juu sana. Kwa hiyo tuna imani tunaenda kwenye mechi ile tukichukua tahadhari, lakini sina hofu. Na tunamuomba tu Mungu atusaidie, kwa sababu sisi ni wenyeji pia, na sisi ni mashabiki kuombea timu yetu na kuishangilia. Na bahati nzuri ni sisi ni wenyeji, na of course Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinajaza uwanja. Na nafikiri miongoni mwa mambo ambayo yamesababisha paka CAF wakaona ni muhimu kuleta EFL tukaanzia hapa. Moja hapo ni aina ya mashabiki wa Tanzania, hususan watu wa Simba. Kwa hiyo imani tutaenda kujaza uwanja, tutashangilia timu yetu, na tuna imani kabisa kwenye mechi inayokuja tunaenda kumpasua tena mtani.
Mashabiki wa Simba jijini Dar es Salaam hawana hofu na mchezo wao wa dabi kwani wana uhakika wa kuchukua alama tatu dhidi ya Yanga.
Tarehe 5 sisi tunachoenda kukifanya ni ushindi. Sisi kila mechi kwetu fainali, tunachohitaji ni pointi 3 ili kufika malengo yetu ya hapo baadaye. Tutakapopoteza tutakuwa tumejichanganya. Kwa hiyo muhimu sisi tunashikilia hapo ni pointi 3 na goli zetu za kutosha, maisha mengine yaendelee.
Simba Sports Club ina watu. Simba Sports Club ni hamasa kubwa kuliko hata wakisusa uwanja utajaa. Tunahakikisha wana Simba ndio wenyeji na sisi ndio tutakaojaza uwanja. Na miaka yote huwa uwanja tunajaza sisi, iwe ni wao wenyeji, tuwe sisi ndio wenyeji. Huwa uwanja tunaujaza sisi. Kwa hiyo kuhusu hilo, kuhusu hamasa kuelekea mechi yetu ya dabi, tunasema hatuna wasiwasi, wana Simba tumejipanga na uhakika wa kuwaua huo upo 99%.
Mchezo huu kwa kifupi tumeshamaliza maandalizi. Kilichobakia tunamuomba Mwenyezi Mungu tuwe salama wa afya, wachezaji wawe salama. Yote yatawezekana. Tunachokihitaji ni pointi 3 kutoka kwa mtani wetu.
Tumejiandaa. Lengo letu, tuna shida na vitu vitatu tu. Tuna shida na pointi 3, tuna shida nao wenyewe Yanga Afrika, pia tuna shida na ubingwa wa msimu huu. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba waendelee kununua tiketi ili Jumapili tukafanye jambo letu. Tutaanzia tulipoishia. Tuliishia Tanga, tutakwenda kuanzia hapo hapo tulipoishia.
Huko Zanzibar, mashabiki wameendelea kutambiana kuelekea mchezo wa Simba na Yanga utakaopigwa siku ya Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa.
Tunachana mkeka safari hii. Anachinjwa. Ashazoea kinyesha mvua, anaona kama ndo tayari ashapatia kila kitu. Sasa Yanga kajikamilisha kwa kila jambo.
Hakuna mpango wa kuonyesha kwamba Simba sisi anatumiliki kwa kila dabi inayotokea kwa sababu mvua inanyesha. Hilo halipo. Safari Yanga imetumia kila idara.
Kesho kutwa bwana haina mwenyewe, dabi ni kali na kama unavyojua dabi kukamiana. Tunamwomba tu refari wawe vizuri upande wote. Na ninavyojua mimi kwa geni rasmi walivyomweka Kibu Dennis, nadhani ataleta maajabu kama kawaida yake. Mechi ya watani bwana, Kibu ataamua game.
Kwa kweli hatutokubali, si rahisi kutufunga ndani ya mara tatu katika msimu mmoja. Kwa hiyo hasa ukiangalia performance ya wachezaji wetu, lakini ukiangalia Simba udhaifu wao, tuna matumaini makubwa ya kuwalaza mapema ndani ya dakika 90.
Tunashinda nguvu moja, hilo halina mpinzani. Kesho kutwa mgeni wetu rasmi Kibu atafanya mambo yake uwanjani kama alivyofanya mara ile mkandaji.
Na muuaji ni Aziz Ki yule yule, kama alivyomvunja mbavu Manula, na mara hii atamvunja Alisali.
Simba tumejipanga. Kwanza nataka niwaambie Yanga tarehe yetu, mwezi wetu, yani kila kitu kimekaa kwetu, hawatoki. Hawatoki. Fabrice Ngoma atahakikisha pale kwenye mstari pale havuki mtu yoyote. Alafu mbele naingia na ukatili, natia forward mbili Baleki fili, atatoa tu.
Namna sasa tuwageukie mashabiki wa soka mkoani Geita ambapo nao hawakuwa nyuma kuizungumzia dabi ya Kariakoo.
Tuna imani kabisa mtani wetu anakwenda kufa goli nyingi. Kwa hiyo wajipange tu, wawe tayari kwa maumivu, watafute kabisa Panado, na kwa sababu mimi ni daktari nitawasaidia kuandikia dawa nyingine nzuri sana za maumivu, na watafute sehemu ya kwenda kujificha baada ya mechi ya siku ya Jumapili. Tunajua wana tabia ya kutuwekea mvua, lakini mvua wajue ni mvua za msimu, sio mvua za kutengeneza. Kwa wala wasitumie kigezo cha mvua kama ndiyo kigezo ambacho kitawafanya wao washinde. Daima mbele, nyuma mwiko.
Ninaamini kabisa Yanga akijitahidi anapata sare, lakini kwa ubora wa timu yangu, kwa jinsi ambavyo nimecheza hizi mechi ambazo zimeifanya timu yangu imarike, na kwa usongo ambao tunao kuhakikisha kwamba tunawanyang'anya taji la ligi kuu, Yanga anafungwa tarehe 5.
Kuhusu mechi ya Jumapili, kama kawaida, mgeni rasmi tunamfahamu ni Kibu Dennis, ambaye wananchi wana historia naye, wanamkumbuka nini kitu ambacho amewafanyia. Tunawaahidi pale pale tulikoishia mshono, pale pale tunapiga. Kwa hiyo wakae tayari. Hali kama mnavyoiona inaenda vizuri, maandalizi yako vizuri, mashabiki wote tuungane kwa pamoja tumshughulikie mwananchi ili kusudi aweze kututambua kwamba sisi ndio kimataifa.
Unajua timu yetu imekaa vizuri, tunaye Chama, tunaye Baleke pale. Nina imani kabisa kwamba safari hii na mvua bado inaendelea kunyesha kule Dar es Salaam. Kama walivyokuwa kawaida yao, ni wazee wa kuogopa maji, lakini tuna uhakika kabisa kwamba wanakwenda kupigwa goli 3-0.
Timu ya wananchi kwa kweli tuko vizuri na tumejipanga kuhakikisha tunashinda hii game. Wanasimba wamezoea kwamba mvua zikinyesha wanashinda, ila hizi mvua za kwao zinanyesha na tutawafunga hapo hapo kwao. Na sasa hivi kwa mpira jinsi unavyoendelea kuchezwa na ligi inavyoendelea, Simba hawana upinzani wa kutuonyesha.
Mashabiki wa soka mkoani Iringa nao wametambiana kuelekea dabi ya Kariakoo.
Enda kuwafundisha mpira kwamba sisi tunawafunga nje ndani, tunawafunga kwao na msimu na raundi inayofuatia tunawafunga vile vile. Simba sisi tumewazidi kila idara, wao wanaokotana okotana tu wale, hawana mpira wowote. Sisi tuna mpira wa kitabuni. Gamondi anaenda kuwaonyesha. Robertinho hawezi kutufunga sisi mara ya tatu.
Cha kwanza tunashukuru mpira wa Tanzania umekuwa, nadhani umeona, lakini Yanga wenyewe wanajua kwa sababu wanakutana na mtu ambaye anashiriki mashindano makubwa ya Afrika. Kwa hiyo wanajua na wanajua wana kiwewe. Mimi utabiri wangu lazima Simba itashinda.
Sisi klabu ya Yanga tuna usajili mkubwa, tuna safu ya ulinzi iliyokamilika, tuna golikipa bora, tuna safu ya viungo walio bora, tuna washambuliaji walio bora. Hakika wana Simba wanajua kabisa hivi, hata ilivyo hivyo wanajua tu, wanasubiri kilio kutoka kwa timu ya Yanga. Goli 5 ni za kwao.
Sisi tunaomba tuhakikishe wana Yanga ushindi ni wetu, wala tuna hofu. Simba wajiandae machungu tu kuyapokea, manake hatuna wasiwasi. Mechi imebaki ya Pacome. Kwa hiyo hatuna hofu yoyote kuhusu dabi. Dabi tutashinda.
Namna sasa tukaangazie mashabiki wa Yanga mjini Sumbawanga ambao wameendelea kutamba kuelekea katika mchezo wao wa Jumapili dhidi ya watani wao wa jadi Simba.
Wakitenda kumkufa na Kibu watafungwa na mtu mwingine. Kuna forward yuko pale, hata Mayele uwezo wake hawezi kufika kwa ule jamaa anaitwa Baleke.
Yaani wakisema wafe na Kibu watafungwa na mtu mwingine. Lakini nitakiwa wajue tekniki zao zote tulishaziharibu. Cha kwanza sisi tulikuwa tunafungwa, marefa anashindwa kuwa fair. Tunashukuru hao marefa siku hizi wako vizuri. Japo hawana usawa lakini wako vizuri. Kwa wale wakienda na usawa na uona mimi, hawa kufungwa ni lazima.
Mbele ya umma, mbele ya waandishi wa habari, amekiri kwamba klabu ya Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji wazuri na wanajituma. Wengi watu wa Simba wamefurahi na wamesikia ile kauli. Mimi mwenyewe nampongeza, ni kweli klabu ya Yanga ina wachezaji wazuri, na nasema hivi, tarehe 5 Jumapili, maneno aliyoyasema Ahmed Ally ndo hayo ambayo yataenda kutimia.
Ofisi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeandaa bonanza kubwa litakalofanyika Januari mwakani jijini Dodoma, ambapo hii leo wametangaza wadhamini watakaoshirikiana nao katika kuhakikisha bonanza hilo linafana. Hassan Mvula ametuandalia taarifa ifuatayo.
Huu ni mwendelezo wa kikao cha wiki iliyopita ambapo Rais wa Shirikisho la Soka la Tanzania TFF Wallace Karia alipokutana na Rais wa Yanga Hersi Saidi na afisa mtendaji mkuu wa timu ya Simba Imani Kajula, wote kwa pamoja walidhamiria kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika kutokomeza magonjwa yasiyoambukiza kwa kushiriki bonanza hilo.
Tunaandaa utaratibu kwa mtu atakayefanya vizuri kwenye hiyo mashindano ya bonanza hili. Na ili waandishi wa habari mfahamu, ndio kwa mara ya kwanza tunaenda kutoa zawadi ya tiketi 2 za ndege kutoka Airways. Mtu atachagua aende destination yoyote anayotaka duniani. Tutampa business class, aende kwenda na arudi. Mdhamini mkuu wa tukio hili kuanzia asubuhi hadi jioni ni Azania Bank, benki ambayo tunafanya nayo kazi kwa ukaribu, benki ambayo ni sehemu ya mabenki katika taifa letu, lakini pia mahusiano yetu ni mazuri na Azania Bank, na wameamua kuchukua dhamana katika mchezo huu mkubwa au bonanza hili kubwa litakuwa limesimamiwa na Azania Bank.
Azania Benki inajivunia na inaona fahari sana kuwa mshirika wa bonanza hili la Januari 27 mwaka kesho. Tunajivunia kwa sababu wabunge ni wateja wetu, lakini zaidi ya yote wabunge ni wawakilishi wa wananchi, na hivyo jambo lolote linalowahusu wabunge na hakika linakuwa limewagusa wananchi. Na sisi Benki ya Azania tunajivuna na tunaona fahari kwamba sisi ni benki ya wananchi na ni benki ya nchi.
Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Chama cha mchezo wa pool nchini TAPA kimejiwekea utaratibu wa kufanya mashindano makubwa ya ndani kila baada ya miezi mitatu na sasa yatafanyika Dodoma kuanzia Disemba 7 hadi 9. Mapema leo nimezungumza na mjumbe wa kamati ya utendaji TAPA Franki Kapama, na hapa anatupa ufafanuzi zaidi juu ya hilo.
Haya ni mashindano ambayo huwa kwenye kalenda yetu ya TAPA kama chama cha Pool Table Tanzania tumepanga angalau kila robo mwaka tunafanya shindano moja kubwa. Kwa hiyo ni moja yale mashindano ambayo tumeyapanga na tunatarajia kuyafanya pale mjini Dodoma, kwa maana makao makuu ya nchi, kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 9 mwezi wa 12. Wanao qualify kushiriki ni timu yoyote ambayo imesajiliwa kwenye chama cha TAPA au mchezaji ambaye amesajiliwa aidha kwenye timu kupitia chama cha TAPA au amejisajili mwenyewe individual. Kwa hiyo na tunatarajia angalau kupata timu sio chini ya 16. Na kwa individual na tunatarajia kupata angalau wachezaji 120 mpaka 128 kwa upande wa wanaume, na kwa upande wa wanawake wachezaji wasiopungua angalau 32. Naomba wadau ambao wanapenda michezo, sasa wale wadau wakubwa Tanzania, waweze kutusupport, kwa sababu ukiangalia mchezo wa pool table ni mchezo ambao unakuwa kwa kasi. Na hivi karibuni tu tumetoka South Africa kufika fainali ya mashindano ya Afrika ambayo tumepata qualification ya kushiriki mashindano ya dunia. Kwa hiyo tukipata angalau mkono wa wadau kuweza kutusaidia kwenye maandalizi itatusogeza kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sasa hivi asilimia kubwa ya mashindano pamoja na maandalizi huwa tunatumia wadau wale ambao wanapenda mchezo, wale wadogo wadogo wanakuwa wanatuchangia kuweza kufanikisha baadhi ya mashindano pamoja na baadhi ya maandalizi. Kwa watu wa Dodoma naomba wakae mkao wa kukaa tayari, kwa sababu mashindano ya mwaka huu itakuwa ni mfano katika mashindano yote, kwa sababu hata ukiangalia zawadi ambazo tumeziweka, Kwa mashindano ya pool table ya Tanzania kwa hivi miaka ya karibuni hapajawahi kuwa na zawadi kubwa kiasi hicho. Si kwa upande wa wanawake, si kwa upande wa wanaume, si kwa upande wa timu. Kwenye ujumla wa zawadi kiuhalisia mwaka huu na mashindano haya ndo atakuwa na zawadi kubwa katika ndani ya miaka 5 ya hivi karibuni, au tokea kipindi ambacho pool imeanza kuamka. Naweza nikazungumza kwa kifupi kwa upande wa zawadi.
Mjumbe wa kamati tendaji TAPA huyo Frank Kapama, kama ambavyo umeweza kumsikia hapo. Kufika hapo kuna la ziada. Umejiandaa kwa ajili ya Jumapili?
Ya, niko tayari kwa ajili ya dabi.
Nguli umeshalipia 25,000.
Ila Jumapili sare hamna.
Sare hakuna.
Hakuna sare.
Anashinda nani sasa?
Mimi nimesema tu sare hamna.
Sare hakuna. Basi tusubiri tuone.
Naishi hapo, safi, sare hamna.
Mimi nishalipia kisimbuzi.